Tupatie nafasi kwa heshima na unyenyekevu tutakuja.
Mnataka mje wangapi?
Utakaosema, hata kama ukitaka wote tutapanda treni.
Idadi yenu, yani idadi yenu.
Sasa angalau watano.
Si chini ya 10.
Sio chini ya watu 10.
Kuna kitu cha kulike.
Hebu nipe simu yangu ile iko wapi? Hapa hapa niwaombee.
20 imetosha.
20.
20.
20 tumeambiwa 20.
12.
12.
Daktari amesema 12.
12.
Isiwe chini, isiwe zaidi ya 12.
Kwa nafasi hii kwanza kuwashukuru Alexia kwa kunikaribisha katika uzinduzi wa mambo matatu. Moja, uzinduzi wa Alexia Super Cup, lakini ya pili, uzinduzi wa huduma ya VIP katika hospitali ya Alexia, lakini la tatu ni swala zima la kuona namna ambavyo shughuli mbalimbali za tibabu zinafanyika katika hospitali ya Alexia. Ninawashukuruni sana sana, na hakika kwa kweli mnaisaidia serikali ya Mama Samia kuhakikisha mnatoa huduma za afya zilizo bora. Lakini nimalizie hotuba yangu kwa kusema kwamba mmeeleza changamoto zenu. Moja ya changamoto na ambayo mmeeleta ombi kwangu ni namna ya kurekebisha huu uwanja. Naomba nilichukue nije na wataalamu waone nini sasa kinahitaji kurekebishwa. Lakini la pili, mmezungumzia swala zima la pale hospitali kuwa na kituo. Nitalichukua wakati tunataka kuboresha hiyo barabara, swala hili nalo litakuwa kama wazo la kuhakikisha eneo lile ambalo linakuwa na mkusanyiko wa watu ili kuwe na kituo cha basi ili watu waweze kupata huduma za usafiri. Lakini la mwisho mmesema na mimi niweze kuona namna ambavyo tutaweza kuyaendeleza mashindano haya kwa vipindi vinavyokuja. Sasa mimi niseme naanza leo, mshindi wa kwanza na wa pili pamoja na zawadi ambazo mtapata leo, mtapata baada ya kupata ushindi, basi na mimi mtaongezea pea moja moja ya jezi katika timu ya mshindi wa kwanza na wa pili. Baada ya kusema hayo, sasa niko tayari kukagua timu na kufungua mashindano haya rasmi. Asanteni.
Lakini pia leo tulikuwa na jambo kubwa la ufunguzi wa Alexia Super Cup, ila pia tulikuwa na huduma zetu za VIP ambazo tumezianzisha. Kwa heshima tulikuwa tunakuomba tukakupeleka utufungulie huduma hizo kwenye hilo jengo. Na kwa hayo machache tuna zawadi hapa ambayo tutaikabidhi hapa ofisini. Naomba nimkaribishe Madam Christina.
Nafurahi leo kuwa na sisi.
Sasa
Mimi naitwa Christina Shusho. Ni mwananchi wako, mwanapiga kura wako.
okay. Wananchi wangu kada.
Madam, nisaidie, utaitoa
Okay. Ili Mheshimiwa Vice.
tutapeleka sehemu ambayo anaweza akavaa.
Bosi wewe unaangalia kwenye kitu chako.
Ehe, rafiki yangu kijana, marahaba mzima, Mungu atakusaidia utapona. Unaitwa nani? Haya, Mungu asante. Haya, yule kalala tumwache usimsumbue. Habari, pole sana na kuuguza.
Salama. Asante sana.